So my name is Walid. I'm the investment director of M.A Kharafi and Sons. So we are promising, of course, the Mwanga here will be the water ready very soon, and we'll finish the project. We send our thanks to Mama Samia that for all her support during all of this year. We have a lot of achievement with the government. We success to sort all our problem with our money and use and everything. And we send all our appreciation for the government.
Na kwa kweli shukrani nyingi sana kwa mradi huu zimwendee Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Tulikuwa na maswali ambayo tuliuliza hapa, lakini kwa kweli tumeenda tumekuta majibu yote tumeyapata kule, na pengine tumepata haya majibu kwa sababu wakati umefika, vile vitu tulikuwa tunaviomba vimeletwa. Lakini la pili ni kwa sababu wewe umeamua kutumia muda wako vizuri leo kuwa na detailed ziara ya kupita kila mahali. Kwa mfano zile pampu tatu, mimi nimeshaingia pale mahali mara mbili, lakini hatujawahi kupata orientation kwamba pampu tatu hizi hapa. Lakini nishaingia kwenye ile shimo mara mbili pale, lakini yale maelezo kwamba hizi pampu tatu ni kwa ajili fulani bado nilikuwa sijayapata. Lakini kwa sababu leo umekuja ukiwa umetulia, una muda wa kutosha, tumeweza kuona kila kitu na maelezo yote tumepata. Wala nilikuwa sijui kwamba ile tenki pale wapi pale Vudoi kuna sehemu bado haijajaa pale, nilikuwa sifahamu, lakini kwa sababu leo tumefanya detailed ziara, tungeweza tukaishia pale chini bila kupanda juu, tusingeona. Kwa hiyo nadhani huu ni mfano wa kuigwa, kwamba hata sisi, manake wengi sisi wote hapa ni viongozi katika maeneo yetu, tunapokuwa na ziara kwa kweli ni vizuri tukaweka mambo na ratiba, utaratibu mzuri, tukaweza kupitia mambo kwa kina kama ambavyo ziara ya leo imefanyika.
Kwa jina mimi naitwa Abasi Ramadhani Hassani, diwani wa kata ya Kiria. Kwa maana kwamba mradi sasa umechukua ni muda mrefu na wananchi walishaanza kukata tamaa na kuona kwamba mradi huu unawezekana usikamilike kabisa. Lakini kwa hatua hii ulipofikia, kwa maana ya kwamba unakwenda ukakamilike.
Uliwahi kufika hapa?
Na mimi ni hapa ndani sijawahi kufika.
Haya ulioyaona leo uliwahi kuyaona before?
Sikuwahi kuyaona. Kwa maana ya kwamba sasa hapa nina imani hata tunachoenda tukusema kwa wananchi ni kwamba mradi umeshakamilika, umebakia tu ni kumalizia vipande vipande vilivyokuwa vimebaki ili watu waweze kutumia maji.
Ziara ya jana, Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji, imeleta taswira mpya, kwa maana ya kwamba yako mambo ambayo tulikuwa hatujayashuhudia, lakini kwa aina ya ziara ya naibu waziri jana imetufungua wanamwanga. Kwa hakika tumekwenda kuona kile kinachojiri katika mradi ule wa maji, na jana imetufundisha kitu kwamba naibu waziri kazi aliyoifanya jana ni kazi ya Tomaso ambayo hatukutegemea sisi wilaya ya Mwanga, kulingana na ziara ya jana ambayo waziri ametuahidi namna ambavyo tutapata maji na kwamba vifaa vyote vipo kwenye site na vile ambavyo havijakuja vichache vitaendelea kuja, na bahati nzuri na makandarasi tayari wameshafika site. Imani yangu ni kwamba kwa matamko ya Mama Samia Suluhu Hassan aliyotoa juu ya mradi huu, hakika wanamwanga tunadhani tatizo la maji linakwenda kwisha.
Mradi ni mkubwa kama ambavyo tunaufahamu na tumeuona leo. Kazi kubwa imeshafanyika na kazi kubwa inaendelea kufanyika. Umekuwa ni mradi ambao chechefu, mradi ambao unakera, lakini ninatamani kuona kwamba hawa watu ambao wanapotosha kuhusiana na huu mradi wangeweza kuchukua muda wao wakautembelea ule mradi. Ni mradi ambao ukisikiliza story huku nje unaweza ukaishiwa nguvu, lakini mradi namna ambavyo tumeuona kwa kweli, tumuombee Mheshimiwa Rais kwa sababu dhamira yake ni kuona mradi unakamilika.
Kabisa.
Na vile vile sisi ambao tumefanikiwa kuutembelea leo tarehe 15 ya mwezi wa 8 22, tuwe mabalozi, kwa sababu nyinyi wengi mko hapa, mnapokuwa kwenye vikao vyenu tuwe mabalozi.
Ndio.
Viongozi wa chama mkiweza, mkiwa upande ule kwenye vikao, waelezeeni wananchi mradi Haupo namna ambavyo watu wanauongea, na Mheshimiwa Rais dhamira yake ni kuona huu mradi unakamilika.
Ndio.
Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana Aweso na yeye yuko mstari wa mbele sana kwenye hili, na ndio maana mimi msaidizi wake nikaona nije hapa nijifunze, niweze kumshauri kwa nia yake njema Mheshimiwa Aweso, tukiweza kukaa mezani tukashauriana zaidi na tukawatumia hawa wataalamu wetu hawa, namna ambavyo mimi nimewaona kwa kweli, aisee, wanajituma, wanatafakari na kuona kupata njia nzuri ya kuona mradi unakamilika. Basi muendelee kutuombea ili tuweze kufanikisha huu mradi ukamilike.